Wananchi mkoani Iringa wametakiwa kutambua kuwa jukumu la kulinda nchi ni lao badala ya kuviachia vyombo vya ulinzi na usalama pekee, kwani madhara ya kufanya hivyo yatawafika hata wao wenyewe. Wito huo umetolewa na afisa wa uhamiaji mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi Agnes Michael Luziga, wakati wa mahojiano maalum yaliyofanyika ofisini kwake mjini hapa, ambapo amesema ni kinyume cha sheria kuishi na wahamiaji wasio na vibali vinavyostahiki. Amewataka wageni mbalimbali ambao muda wao kuwepo nchini umekwisha waliopo hapa mkoani Iringa wafike katika ofisi za uhamiaji na kuongeza muda wao wa kuwepo nchini kisheria, na kusisitiza kwamba kama hawatojitokeza watatafutwa.
Wahamiaji haramu wengine wako nchini, wale ambao ni kwamba nini, mtu ameingia nchini alikuwa na kibali halali kabisa, lakini baada ya kibali chake kile halali kuisha, mtu akaamua tu kujificha ndani kwa ndani. Hilo zoezi tunaendelea kuwasaka wahamiaji haramu. Tunajua sasa hivi kipindi hiki watu mipaka bado haijafunguliwa, ndege hazitoki nje ya nchi. Kwa hiyo tunaomba wale wananchi au wale wageni wanaoishi Tanzania, wanaoishi Iringa especially, waliokuwa na vibali vyao vimeisha, waje hapa, kwa sababu taratibu zilitolewa. Mtu kama kibali kikiisha anakuja kwenye ofisi husika ya mkoa husika kusudi nini, apate kuongezewa muda, apate kuweza kuishi nchini kihalali.
Aidha, amewataka wananchi kutowaficha wageni waliomaliza muda wao au wale walioingia nchini kinyemela, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanavunja sheria, lakini pia kuhatarisha usalama wao na mali zao.
Suala la ulinzi na usalama wa mkoa wetu ni la jamii kwa ujumla. Tunajua kuna watu wamekuwa wakipokea wageni ambao sio. Tunaomba basi, hatujui, mtu unaweza kumpokea ukafikiri labda ni rafiki mwema, unaweza sana kupata rafiki kutoka nje ya nchi, labda atanisaidia kiuchumi, lakini hujui dhumuni lake halisi la kuingia katika mkoa wetu ni nini. Basi pindi umuonapo mtu yoyote ambaye unashuku kwamba sio raia wa Tanzania, tunaomba uripoti katika ofisi yetu ya uhamiaji, sisi tuweze kumchunguza, tutajua kama yuko salama uendelee naye au kama sio salama, kwa ajili ya usalama wa nchi yetu.
Nikiripoti kutoka Iringa, mimi ni Shaban Munyikayoka.